Karibu Malula TV.
Mimi ninaitwa Merysiana Makundi, ni mwenyekiti wa CCT Manispaa ya Shinyanga, na CCT ni umoja wa makanisa yote ya Kiinjili ya Kikristo Tanzania. Na katika umoja wetu waga tunaadhimisha sikukuu ya maombi ya dunia kwa wanawake dunia nzima, ambayo waga yanafanyika siku ya tarehe 3 Ijumaa, ambayo tulifanya sisi watu wazima. Na kwa kuwa idara inaitwa ni idara ya wanawake, watoto na udiakonia, ndio maana leo tunaadhimisha sasa kwa ajili ya watoto tu. Tumewakusanya watoto wa makanisa yote na hata wale ambao sio wa makanisani, ili mradi tu anaitwa mtoto, tumetamani awepo kwenye kanisa hili siku hii ya leo, kwa sababu ni siku ambayo tunachukulia kwamba tunawajumuisha mahali pamoja ili waweze kuadhimisha na wao kwamba Mungu anawapenda na Mungu anawajali na sisi tunawathamini kama watoto wetu. Na siku hii wanaongoza wenyewe, yaani kuanzia maombi, uimbaji pamoja na mahubiri. Yaani na maana tunawaandaa watoto wafahamu kumjua Mungu na mapema, na hii inawasaidia katika maadili yao ili waweze kuwa na maadili mema. Maana mmefahamu sasa hivi ulimwengu watoto wameharibika sana, watoto wamekuwa na tabia zisizo nzuri, na tunakiri watoto wazazi tumehusika kwa sababu ya kutokuwalea vizuri. Sasa kanisa tumejirudi, na hasa kina mama tunawalea wamjue Mungu, na wakiwa na hofu ya Mungu watajua kuyakimbia maadili maovu, wataacha uovu ili wawe na ile hofu ya Mungu. Na hapa pia wanapokuwa kwenye mafundisho haya wanafundishwa, na wanapofundishana wao kwa wao wanaelewa kuliko hata wanapofundishwa na mtu mzima. Kwa hiyo ndio maana leo wanaadhimisha, na sikukuu yao hii wataimba, wataomba, watahubiri, na baadaye waga tunawaandalia chakula kizuri kabisa watoto wote. Na leo tumewachinjia ng'ombe mkubwa kabisa hapa. Kwa hiyo ili watoto wafahamu kwamba tunawathamini. Wazazi tukienda kwenye masherehe mengine hatuiti watoto. Sasa leo ni watoto peke yao tunataka waji nafasi. Asante sana.
Lakini pia tupo na watoto wenyewe watazungumza ni kwa namna gani wameshiriki katika ibada hii. Habari?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Mary. Mary Set.
Unasali kanisa gani?
KKT.
Unajisikiaje kuwepo mahali hapa kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Na ni kipi ambacho walimu wamewafundisha?
Umetufundisha wimbo mzuri sana.
Wimbo mzuri.
Ndiyo.
Unaweza ukatuimbia kidogo tu, japo hata kidogo tu ni wimbo huo mzuri.
Tunaweza kuimba wawili.
Sawa, ni sawa tu. Kama mnaweza kuimba wawili itapendeza zaidi. Wamewafundisha wimbo gani?
Njoo, sogeni.
Msiogope, msiogope. Mmefundisha wimbo gani?
Anza.
Imbeni kidogo kidogo tu yani.
Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mema.
Anatuwazia mema.
Anatuwazia.
Asanteni sana. Wewe unaitwa nani?
Elizabeth Buza, KKT.
Elizabeth nani? Unasali kanisa gani? Wewe kwa siku ya leo umejifunza nini?
Najifunza upendo.
Umejifunza upendo.
Upendo.
Wamezungumzaje kuhusiana na upendo? Mpendane, msipigane, msitukanane. Au umejifunzaje?
Tupendane afu tusipigane.
Asante sana. Wewe unaitwa nani?
Eliza.
Eliza nani?
Elizabeth Philipo.
Wewe katika ibada hii umejifunza nini?
Nimejifunza kuwa na furaha, kufurahi na Mungu.
Kufurahi na Mungu. Unaamini kwamba Mungu yupo?
Ndiyo.
Kwa nini unaamini Mungu yupo?
Kwa sababu yeye yupo muda wote.
Unasali kanisa gani?
KKT.
KKT wapi? Shinyanga, Kahama?
Ebeneza, Shinyanga.
Shinyanga. Naona watoto wamependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona unaogopa? Unaitwa nani?
Karen.
Unaitwa Hali.
Karen.
Karen. Una jina zuri na umependeza.
Asante.
Wewe umejifunza nini kwa leo?
Neno la Mungu. Neno la Mungu.
Neno la Mungu linasemaje?
Bwana ndiye mchungaji wetu. Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza.
Iambiaje serikali na viongozi mbalimbali wa serikali katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza mambo yote ya ukatili kwa watoto?
Kwa kweli naishukuru serikali kwa sababu Sasa hivi imekuwa macho, kila tukio linalotokea tuko pamoja na serikali inatusaidia hasa kuharibu watoto. Wanachukua hatua nzuri ili ikomeshe kabisa ili hali ya kuharibu watoto.
Okay, neno la mwisho kwa mtazamaji wa Malula TV ambaye anatutizama hivi sasa, ungependa kumwambia nini mtoto ambaye yuko nyumbani, mtoto ambaye hajalelewa katika maadili ambayo ni mazuri?
Mimi nashauri kwamba wote wanaoniangalia mahali hapa, ninaomba wao wanawaruhusu watoto kwenda kanisani kujifunza neno la Mungu. Na pia ninaomba wazazi wao wanawaachia siku kama hii ya leo, ni siku maalum kabisa kwa watoto. Hao wanawaachia watoto waje wajifunze, na pia wakijifunza, hata kama wanafanyiwa mambo mabaya ya ukatili, watakwenda kusema kwa sababu wamekuwa wameshafundishwa.
Asante sana.
Nashukuru. Mungu awabariki.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.